Karibu kweni leo.
Oh bwana, karibu kweli leo.
Ayeye, wowo, karibu kweni leo.
Oh, karibu kweli leo.
We maisha mazuri yapo ukweni leo mama leo. E maisha mazuri. E mama. E maisha mazuri. Oh mama. E maisha mazuri. Oh mama. E maisha mazuri. E mama. Ah, oh, Bwana karibu kweni leo. Eh, mama karibu kweni leo. Aye, karibu kweni. Oh, maisha mazuri. Eh, oh, mama. Utaishi kwa furaha. Aye, baba. Eh, maisha mazuri. Utaishi kwa amani. Na mke wako.
Vipi, hajanisikia au nipige tena?
Wewe, hebu kamgongee. Kamgongee. We Datiku. We bana we manamba. Ndio mnapotaka mpaka mpigie kengele.
Mama shikamoo.
Marahaba.
Kaka shikamoo.
Marahaba.
Haya, mumeo yuko wapi?
Amewahi, kuna issue ameenda kufuatilia.
Oh, mzigo kakuachia?
Eh, ameniachia.
Haya, Manamba fanya kazi yako. Tena wote hamna kumwogopa mtu leo. Uhesabu sasa kilawama.
Mama vipi, mbona huyu hatoi hela huyu?
Mwambie atoe, hataki nini sasa?
Samahani, mimi jana kuna jambo nililifanya, lakini nikaambiwa hela yangu nitaipata leo. Kwa hiyo nilikuwa naomba univumilie kidogo, baadaye baadaye hivi nitaenda kuchukua hela nitakupa.
Tena wewe usinichanganye hata kidogo. Huna lolote. Wewe ni mtu wa sound kila siku. Oh, mimi nitakupa na kunipa kwenye unipi. Nakupa lisaa hili limoja, nahitaji pesa hapa. Sawa? Sasa hii pesa tufanye kazi zetu. Tubaki tupige pasu kwa pasu.
Sawa, sawa mama.
Sawa? Haya, nenda ndani. Kingine ni kwamba leo ni zamu yako ya usafi. Wewe na mkeo. Nimelimaliza hili. Waswahili wanakuambia limeisha.
Aya. Wakika. Wakika. Unacheja. Cha cha. Baby.
Poa.
Oh, sheria.
Sheria.
Afu shega.
Kitani.
Oh, kitanu wakika.
Ah.
Oya.
Oh, maangu, uvondoka wewe nao.
Eh. Eh.
Nimepooza kishenzi yani.
Mtaa umekuwa leji.
Wale majungu wale wanapita pita, yani wanapita pita tu. Ah, maangu.
Sasa manyungu wewe mdogo wangu nisi nishakufundisha namba namba unaletea namba namba wewe.
Futa kwenye sheria.
Oh, sheria. Uhakika.
Uhakika.
Ah, unacheja.
Unajeja.
Cha cha. Sikia sasa nikupe kodi. Oh, haina hiyo. Haina hii.
Haina hiyo.
Haina hii.
Haina hiyo.
Ah, oh, nimekumisi dogo janja.
Mwenyewe nikumisi na.
Janja msela. Unasema janja msela.
Jaja.
Janja msela.
Jaya msela.
Janja msela.
Jaya msela.
Unacheja.
Unajeja.
Cha cha. Vipi lakini?
Poa.
Texas bila kuchoka.
Texas. Bila kuchoka.
Hapa na wapi?
Hapa na kule.
Oya, msela umeuliza kwa shuleni sikuelewi, hujawateka huko watoto wadogo hujawaliza.
Wala wetu anaita wetu anatembea mtu tambo.
Eh.
Maangu iPhone.
Ah.
iPhone.
Oya. Ujeshi, oh, jeshi nayo.
Unamwacha. Nimeishi nao. Kipiga kabali, mtama.
Oya, kiba mpani. Umeshinda. Oh.
Ngumi, ngumi.
Chizi kakabidhiwa lungu patamu hapo. Chizi kakabidhiwa lungu patamu.
Walungu patamu wapo.
Ndipo palipo. Chizi kakabidhiwa lungu patamu.
Walungu patamu wapo.
Ndipo palipo. Oya sasa. Oya sheria au sio?
Sheria.
Unacheja eh. Kwa hiyo wakika unacheja eh. Cha cha.
Bye baba.
Oya sheria bila kuchoka.
Sheria.
Kama kabisa.
Ayeye, wowo, karibu kweni leo.
Oh, karibu kweli.
We maisha mazuri yapo ukweni leo mama leo. E maisha mazuri.
Wewe kinachokuchekesha nini? Una wazimu eh? Mimi naongea na cheka cheka. Mimi haya maisha hapa kwenu nimeshayachoka. Mama yako anatulea sisi utafikiri tupo bodi hapa jeshini. Kila siku mchango, kila siku mchango. Nyumba nzima kila mtu ana familia yake, lakini tunakula mlo mmoja utafikiri tunasoma shule za private. Maisha hayo mama mtu nimeshachoka. Tufanye juu chini hapa tuondoke.
Asa tutafanyaje? Na yule ndo mama yangu. Inabidi tumvumilie.
Tuvumilie mpaka lini? Eti tuondoke twende wapi? Kwani nyumba iko moja? Hakuna sehemu nyingine za sisi tunaweza kwenda kukaa tukapanga. Mimi maisha haya siyawezi. Nilikuja hapa kwa sababu nilikuwa sina kazi ya kufanya, hui hai, nikasema ngoja nipate kitonga nije kwenu nipate kamseleleko. Lakini naona kamseleleko kananiponza sasa, maisha yote yameshakuwa magumu, mimi ndo naselelekewa sasa. Nachoomba, fanya juu chini hapa tuondoke. Na tuondoke kabisa. Sitaki nimpige mama mkwe, sitaki niondoke kwa ugomvi. Nachoomba mke wangu tuondoke, mimi nitafanya kitu kibaya.
Ah, kwa hiyo mimi unahisi kabisa napenda haya maisha tunayoishi hapa. Hmm? Au mimi napenda haya manyanyaso unayonyanyaswa wewe kila siku? Mimi binafsi mwangu sipendi kuishi maisha ya tunayoishi.
Hapo nimeamini unanipenda. Tuondoke sasa.
Tatizo mama yangu G. Mama yangu hataki kusikia wala kuona mtoto yake yeyote anaondoka katika hii nyumba kwenda kupanga sehemu nyingine. Na yeyote atakayekaidi maagizo yake, ujue kamwachia razi. Na mume wangu, wewe mwenyewe ulikubali sharti la kuja kukaa hapa ukweni. Sasa hivi vipi? Vumilia tu.
Sasa usinisute. Naomba usinisute. Nilikubali kwa sababu maisha yalikuwa magumu. Lakini sasa hivi maisha yameshaanza kuwa marahisi. Tuondoke, kuna sehemu tunaweza tukaenda kukaa. Mbona mimi kodi ya miezi mitatu naweza kukaa sehemu hata nikakopa? Lakini hapa mimi pamenishinda mama mtu, tuondoke, mimi nitafanya kitu kibaya.
Bwana emsubiri. Naomba unisikilize tena, nisikilize tena. Siwezi kugombana na mama yangu kwa sababu yako. Umeelewa G eh? Wala siwezi kugombana na mama kwa sababu ya mwanaume yeyote hapa duniani. Hmm? Alafu labda nikwambie tu kitu. Nyie wanaume hamtabiriki. Hamchelewi kubadilika. Mpo. Leo umenioa mimi, kesho unaenda kwa mwanamke mwingine. Sasa unajifanya yako yako sitaki mwanangu na nini?
Wewe usinikaripie.
Kitu gani? Twende tukafanya usafi huko. Mjinga ni wewe, usichanganya.
Sawa, ninyanyase, si upo kwenu? Ninyanyase, upo kwenu. Mimi naonekana kama nimeolewa hapa. Sawa, nioeni. Wewe umenioa, mama yako kanioa, upo kwenu, sawa, yataisha. Na next ila yana mwisho.
Habari yako?
Salama, karibu.
Haya, asante.
Haya mama mipango, bajeti inasemaje?
Hapa hamna kuumiza kichwa. Chukua fungu 7 za tembele tule mchana na fungu 5 za mchicha tule usiku. Tuwabadilishie mboga au unasemaje mwanangu?
Mimi sikupingi. Ikiwa serikali yako ya kichwa imeamua hivyo, mimi naanzaje kukupinga? Mimi ni nani?
Alafu sasa katika bajeti hiyo hiyo tuchukue unga na mchele na viungo vidogo vidogo vya hapa, sawa? Inayobaki sasa pasu kwa pasu, mimi na wewe.
Limeisha hilo.
Dada, naomba ndizi moja katika bajeti itakayobaki tutalipia hapo. Asante.
Mama, kwa nini tusiache tembele moja ili mteja akija asikose?
Bwana wewe, utaachaje tembele moja wakati familia yetu unaijua na mnakomba mboga kama nini? Unaacha tembele la nini? Wewe ndo mtoa hela? Ah?
Nigee hoho.
Sio hoho dada. Chukua karoti, vitunguu pamoja na nyanya, niwekee humo.
Mama, unataka kuwaungia kachumbari ndani kwa ndani?
Wewe ndo unachojua wewe ni kuvimbiwa tu. Haya, asante.
Nyongeza hamna?
Sasa nasemaje? Waambie dada zako wadogo zako. Mwanaume nimetoka kudeki choo. Sasa sheria ya kwangu mimi sitaki mtu yoyote aweke miguu mule. Nione mjinga wote anakuja anaingia na maviatu yake palata palata. Napiga, waambie wote hapa kwamba mimi sasa hivi
Ina maana ndio mnafanya usafi saa hizi? Yaani toka muda ule bado mnafanya usafi? Eh?
Ndio tulikuwa tunamaliza mama.
Mimi mwenyewe nashangaa na leo pia mboga za majani, wallahi nimemisi nyama.
Sisi sungura. Kama ni choo cha usungura uniambie mimi bwana majani.
Leo tena mboga za majani, mimi hata Mungu nimemisi nyama.
Da. Yaani bajeti ya leo mpaka kuipata hii mboga. Ah, we acha tu.
Tangu mafuta apande bei duniani, kila kitu kipo juu. Tazama mchicha umepishana kidogo tu na nyama. Alafu mimi naamini kabisa kwamba chakula ni hisia zako tu. Si unakumbuka mimi jana kwenye kisamvu? Hisia zangu zilinipeleka kwenye kula kuku. Kweli kwa kila nikipiga tonge hivi naona kabisa nakula kuku. Kila nikipiga tonge hivi naona kabisa nakula kuku.
Sikia nikwambie kitu. Alafu watu tu hawaelewi. Haya manyamanyama na mamboga ya mafuta ni hasara kwa mlaji. Umeelewa?
Nimeelewa.
Na ndio maana mimi najaribu kuwapikia hii michicha wanangu na wakwe zangu, ili mradi tu afya yao iwe nzuri. Umeona? Sasa wenyewe wanaona kama mimi sijui nafanyaje.
Mama mkwe. Hiyo mboga majani ndio tunakula leo.
Who is this leo? Hebu nipe ile pesa kwanza.
Mama, yani hajapata mume wangu tu, mvumilie kidogo atakupa.
Alafu wewe Kimbweru wewe unapenda sana kumsaidia huyo kinega wako pasua kichwa. Umenielewa? Sasa naona mnataka kunipenda kichwani. Alafu nakuona sana unavyoshirikiana naye. Japo niliwaambia mshirikiane, sio kihivyo. Waone kwanza vimbweru wakubwa mbwambuzi nyie. Haya, mboga hii hapa. Mpike, muiandae sasa hivi.
Lakini mama, hivi mbona pesa tunayotoa na hizo mboga unazozinunua mamangu ni tofauti?
We, tena ushike adabu yako na ikushike. Na nisisikie tena unaongea huo utumbo. Umenielewa? Sasa ninachokwambieni, hii mboga mtakula, hamtaki mtaacha. Sibembelezi mtu mimi. Sawa?
Hivi unajionaje kwa mfano? Mtoto wa kiume kuachia mama yako, ipo siku utakuja kuvishwa dela. Tena nakuombea kwa Mungu uoe na uje kujua ugumu wa maisha hapa ndani.
Sikiliza we kibiliti ngoma, kibiliti upele. Kama unasubiria mimi kuoa, mimi sitooa. Bado nipo sana. Na kama mnaendelea kusubiri, mtasubiri sana. Mimi bado namlea mama yangu mzazi.
Naendelea kumlea mama yako na mwisho wa siku akuvishe na dela. Si mtoto wa kiume. Si mtoto wa kiume. Kazi tu kama unacheka cheka kwanza anaenda kufanya kazi, wewe unakalia zako kukaa unacheka cheka tu. Na ipo siku, si unaitwa kachol, kachol, utakuwa bagia na pilipili utatiwa. Soma kacholi.
Sawa, tunaletea mikonga ya majani mradi ugonjwa sikosei. Usiwe nao.
Piga mimi. Mtoto mwingine bwana. Hebu za kiume unakuwa na mama yako bene bene tu, mwisho wa siku na mama yako atakugia kijola. Kila kama mimi humu ndani. Yaani bora tangezaliwa nchi ya mbali tu huko yani. Sana wewe juu ndio umeingia ndani, mimi unaniacha peke yangu kufagia. Wewe juu mimi na
Chambua tembele huko. Mimi nimekuita hapa nje tuongee kwa sababu nahisi tukiongea ndani inaweza ikaleta shida. Na kama unavyomjua mama mkwe anatufuatilia. Lakini mimi nilichokuitia hapa tuongee ni tabia mama mkwe anayotufanyia humu ndani. Mimi sioni tofauti ya maisha ya hapa na ya boarding tulioishi. Tunakula kwa kengele, tunakula mlo mmoja, yani kama ni tembele, nyumba nzima wote tunakula tembele. Yaani mama mkwe ndo kama msemaji mkuu kuliko sisi wanaume. Sasa mwanaume nani, mwanamke nani? Sisi tumeoa au tumeolewa? Lakini nikaona haya yote mimi siwezi kuvumilia. Lazima nikwambie wewe mwanaume mwenzangu, tushirikiane, letu likiwa moja, tukawa na nguvu moja. Yule mama mkwe tunampindua.
Haya, sasa sikiliza. Mimi nimekusikiza vizuri sana. Sana. Ninachosema mimi katika mpango wa kwanza mimi nitoe. Yaani nikwambie mapema nitoe. Mimi sijaona sababu ya mama mkwe wewe kusema tumpindue. Tunampindua ili iweje? Kakosa nini mama hawa? Wewe hali sasa hivi imekuwa ngumu. Huko majumba vyumba vinavyopanda bei huko makodi watu wanazalilika wanaumbuka. Hapa tunakula bure. Tunalala bure.
Na usiku kukunjua goti kama kawaida, unakunjua goti vizuri, mtu unaruka sakayonsa yako. Sasa hapo mama watu anabaya gani? Eh? Uli hata kama ndio anakupangia muda wa kula. Uli hata kama ndio anaongea sana, maisha yako hayaendi. Unaishi uishi, unalala ulali, unaamka uamki. Acha ujinga wewe. Mimi sitaki uniponze kabisa ndugu yangu. Hali yenyewe ilivyokuwa ngumu hivi ndugu yangu, mimi hapa nimeshapata zangu utilili. Mimi nakaa eti nibishana na mama mkwe eti kisa tu anamkiongea sana au kisa eti kwamba atatupangia muda wa kula na vitu vingine. Unalipa maji hapa. Unalipa umeme. Sasa hivyo vitu vyote bado tu unashindwa kuvumilia maneno kidogo tu ya mtu. Mimi mkwe akaniambia bwana sikiliza, mwanangu kuanzia saa 1 kunjua goti, muache alale mpaka asubuhi. Mimi kwangu fresh tu, sawa tu. Hii mimi bwana huko sipo. Nitoe kabisa, sipo.
Yaani mimi nilifikiri watu wanavyosema kwamba mwanaume onesha wanaume wako, haimaanishi kwamba unafungua zipu unatoka na uume wako unalingishia hii. Wanaume unatakiwa ujikaze ukakamae, uoneshe kabisa mimi ni mwanaume na mwili kabisa unaonesha upo nganganga.
Sasa wewe, mimi ni mwanaume kweli nganganga. Na naishi kinganganga, humu ndani nakula kinganganga, nalala kinganganga. Alafu kingine mwenzako mimi usiku naruka sakayonsa kinganganga. Si umeelewa? Wewe unataka kuonesha unganganga wako, pambana naye. Wewe nini bwana wewe? Wewe unataka kuleta vitu vya ajabu ajabu rafiki yangu hapa. Mimi vinakuja na mawazo ya maana najua labda na vitu vingine, wewe kuniambia mambo ya kiajabu ajabu kumpindua mama mkwe. Mimi niko fresh tu, hata kama akiniambia kula, hata kula kwa kengele, nini kengele, hata ikiwa filimbi mimi fresh tu. Wewe kwanza naomba nione.
Sasa mimi nakwambiaje? Mimi nitapambana, lazima nimtoe huyu.
Haina shida. Yaani mimi tena katika ile pambano, mimi nakuombea wewe ile pambano ushinde. Imradi ukishashinda uondoke zako, ukapambana na mambo yako kinganganga. Na mimi humo ndani natulia zangu kinganganga. Wewe nini mwanangu? Unashindwa kuvumilia tu kidogo, shida iko wapi? Mtu wenyewe unamuona mama mkwe haijigo tayari. Yaani hapo kabakiza Christmas moja au Christmas mbili tu, ngoma inakatika. Mimi nakuwa mlisi sasa kwa ndofa za mwenye nyumba sasa. Kwa sababu mke wangu kwa mwenye nyumba na mimi nakuwa mwenye nyumba, maisha kwa kinganganga utajuta. Ah! Imetokea mama mkwe kaenda. Hey! Yaani mimi nazidi nakuwa zaidi ya mama mkwe, yaani ni utajuta. Baada ya unganganga inakuwa ni ngongongo. Dadeki.
Wewe jamaa wa ajabu kweli. Mimi nakwambia tusaidiane, unaanza kumwombea mama watu hapa. Mimi siondoki na mimi hapa nakomaa nganganga mpaka mama mkwe anapinduka. Wewe subiri uone na mwili wako.
Hivi ndugu zangu, haya maisha tunaishi hapa nyumbani mpaka lini eh? Yaani tunaishi kama watoto wadogo, yaani tumeolewa lakini bado tunaishi maisha mabaya kabisa. Kwa nini mama anatunyima amani hivi?
Tena wewe ndio ukae kabisa kwa kutulia. Nyinyi mlikuwa wadogo, niulizeni mimi. Mama amepata shida kwenye kutulea. Mwacheni tu ale jasho lake mwenzangu kwa kweli. Alafu isitoshe, hivi maisha ya kupanga na ya hapa nyumbani yapi mazuri?
Mimi naona bora hata kupanga. Naona kupanga ni bora kabisa. Kwa sababu haya maisha tunayokaa hapa hivi. Sio kweli.
Isitoshe dada, tunatoa shilingi 5,000 ya chakula, lakini kinachopikwa hata hakijulikani mbele wala nyuma. Mimi nawaambia ndugu zangu, itafika kipindi wanaume zetu watachoka na haya maisha. Mwisho watu wache tuanze kuhangaika na dunia.
Oh.
Watoke mara ngapi? Mimi mume wangu ji. Hey, asa hivi mzee anajiita sungura kwa kula mboga za majani.
Mimi hizo peleche peleche zenu nishazichoka. Namsubiri mama hapa aje nimwambie. Maana mambo ya kumsema mtu akiwa hayupo sio mazuri. Namsubiri hapa aje nimwambie.
Basi shoga yangu yaishe, wewe naye una dogo.
Mwenzangu tena yeye tubu mzee wa hukumu. Hey, mbona ukweni au wote?
Kumbe mnamuogopa eh? Mnalijua sebene lake.
Hata mimi sitaki makubwa.
Ah.
Wewe shangazi kaja nini? Sikia, nipe buku 25 tuishi.
Blaza.
Toa buku 20, wewe toa buku 25.
Natoa.
Oa chap kwa wewe kiande nini wewe?
Natoa, natoa.
Toa. Oh, ukiambiwa chap kisira chap kwa, toa chap kwa.
Natoa, natoa.
Toa sasa. Kwa mwanangu unatembea una hela.
Nayo na. Yeah.
Kuona kifaru nda kulingisha mimi kaona na kifaru au si? Wewe mwanaume unatembeaje na 5,000?
Maisha tu bro.
Buku wewe unatembeaje na 5,000 wewe kiande?
Maisha bro.
Hoa uhakika.
Waiya.
Uhakika.
Waiya.
Sikiliza. Mimi 5,000 yako nisaidii chochote wewe mamdogo wewe. Sikiliza, nataka taratibu, yani kama vile anafundwa bibi harusi. Kama anafundwa?
Bibi harusi.
Kama anafundwa?
Bibi harusi.
Twende kazi. Niimbie taarabu.
Ah bro, mimi mtoto wa kiume.
Oa wewe. Imba afu nisifie mimi mchiziboti. Imba.
Naimba natafuta.
Wewe napokuambia imba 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 imba.
Hey, naimba bro. Kama wenzako, kama wewe unasusa, wenzako wanakula.
Kwa mimi nimesusa. Na kidole juu, unaimba na kidole juu, unatanua mikono, nashika hivi, shika hivi. Twende.
Ah, blaza.
Wewe mimi sio bla zako, mimi mama yako ananijua wewe. Sasa mbona unaongea kama hivyo? Twende. Imba. Ah, unaonyesha mimi kidole juu.
Ai.
Unaonyesha mimi hivi. Unanitukana, unanitusi.
Hapana bro. Kama wewe ulisusa, wenzio wanakula.
Ndegele ndegele mbwe.
Ukipenda
Wewe usiniambie ukipenda. Mimi napenda vipi? Wewe nakupenda mchiziboti, toa hiyo hela.
Blaza, blaza mama mkwe.
Toa mimi sio bla zako, mimi bla zako. Wa wewe. Unanipiga makelele au? Sikia dunia na makelele mengi hapo, ukinipiga makelele mimi nakuua. Hapo hapa hamna kiande ona. Huu utawala wa mase wa masela, huu utawala wa mase. Huu utawala wa mase. Kilomba, ishi na si. Huu utawala wa masoja wewe kiande. Wa wewe mamdogo tu. Mamdogo tu.
Madude bonge la dude. Yaani nahisi yule atakiwa aumbwe awe shetani. Sema akachukua tu viungo vya binadamu akajiweka kawa mtu kachanganyika na sisi. Bonge la dude mke wangu kubwa limeenda hewani limeshiba.
Umekutana na jini au?
Bora angekuwa jini lina matatu matatu. Napita kichochoroni likanikuta. Likaniambia dogo njoo. Nikasema hapa nikileta utata mimi na Israeli tunakuwa marafiki. Nikaona nimsikilize. Akaniambia toa ulicho nacho. Mke wangu mimi kufa sipendi. Na mimi nikikutana na mabaunza nakuwa mkarimu. Nikajisachi, nikitoa nilicho nacho nikampa. Ndio unaponiona hapa nimerudi kwa amani. Nisingetoa mke wangu. Mimi nilikuwa mnaimbia alikuwepo kaka Jina amefariki. Mimi
Eh? Mungu.
Loba
Nyamkumba.
mela mama.
Toba! Mungu umekabwa. Hela za mama. Hey, hapa na mwenyeji alikwambia tangu unaondoka hapa anataka hela yako. Sasa tena kwa mume wangu niambia umekabwa jamani, mimi jamani. Mimi huyu mama mimi ninamwambia nini ji unapenda ku
Nitakataa mtu anataka nikabe, mimi nikatae.
Ji mume wangu.
Mimi inabidi nikubali.
Unapenda sana kuona nini ugomvi wa ngumi na huyu mama? Hivi alivyokaa mama sana kuweka mdomoni kama mate. Unajisikiaje mume wangu jamani?
Una utani na mama eh?
Mke wangu.
Atinyejizinje mungalyanga mwe komukalulu mundetere. Komukalulu mundetere. Nyenyezenje mungalyanga mwe komukalulu mundetere. Komukalulu mundetere nini sasa? Mmekaa kaa kama mafara. Maskini. Alafu wewe kaa hapa.
Hujaitwa.
Kaa hapa.
Mama mume wangu lakini.
Aliyekwambia mume wangu mimi nani? Unajua nashindwa kukuelewa.
Mama yangu mama mama miguu yangu mama.
Naomba donation yangu.
Mama mimi miguu mama yangu hii.
Nipe donation yangu ya mchango.
Mke wangu wewe ndio upo karibu na mama ndio.
Wewe leta donation kila siku Saul.
Mama mume wangu amekabwa mama.
We kukabwa kwake hakunihusu kiumeni wala kikeni. Naomba donation yangu.
Mama mume wangu amekaa.
Hutaki?
Ngoja mama, nilikuwa nayo, nimekutana na
Mama mtoto anaumwa mama na tumbo.
Mimi mwenyewe ni mkabaji mkubwa, sasa subiri muone nachoenda kukipata. Mama, nyenyezinje mungalyanga mweko mukalulu mundetere.
Mama chumba cha mkweo, mama chumba cha mkweo kweli unaingia. Jamani mama
Mungalyanga. Iya, inaenda kulipa donation. Donation zote ulizokuwa uchangi.
Mama.
Ah, jamani tena mke wangu ona sasa anachofanya mama yako. Keki yenyewe mpya ina siku tatu, mama anaondoka nayo. Ya nini? Ya nini?
Ni mara ngapi hujatoa hiyo donation yako?
We mama.
Kuku hamjaingiza leo? Hamjaingiza kuku?
Wataingia mama.
Maisha mimi sitaki, mimi nimeshachoka kukaa hapa. Kwa nini nimechoka?
Sasa juu unachoka nini?
Sasa deki tumenunua haina hata siku tatu kachukua. Na CD za juu ziko mule mule. Na tutampiga huyu tuje kumuua.
Mama unaumia za kiume.
Mwanze upya. Mwanze upya. Jamani.
Ah, mama la mama huyo. Wewe, mtoto amekumisi afu unachukulia poa. Ah?
Hamna bwana.
Kweli? Ah, unanichanganya eh. Sema sikia nakupa makolo afu nakupa maopo. So kwa sababu ile nimegeuka maskani, kama kuna kiande yote anakusalandia mwambie kabisa bashi yangu is back, bashi yangu amerudi, mchizi boti msela. Unajua jinsi gani nakubelieve na kuelewa. Sipendagi ngolo wanje. Ndo sheria ipo hivyo.
Wasiwasi wako tu. Wewe kwangu uko peke yako yani. Mimi nakupenda wewe. Muda wote nilikuwa nakusubiri wewe urudi.
Wewe sema nini anafanya kusaliti? Ah, sema nini sasa sikia mama. So kwa sababu ile mchizi boti nimegeuka, ukaanza oh, bashi yangu sina kijola, sijui kope sijaweka, sigi sijachonga, mimi hizo pigo smind.
Amna, mimi wa kwako kwenye shida na raha.
Ah.
Naijua hiyo.
Unachecha, unajua eh. Kubwa. Oh, sema nini? Nimekumisi.
Mwenyewe kabisa.
Ingia hivi basi nakuja. Tangulia. Usinichekee. Unanigusa bega. Unajua ukinigusa bega nafanyaje? Unanigusa bega. Unanigusa bega, unachecha. Tuna filipa. Wa msela karudi afu msela so msela dera. Msela afu poa.
Wae. Haina hiyo, naishi na nyinyi tu poa.
Unajua enzi za kwetu sisi chumvi ilikuwa ina thamani kuliko dhahabu. Dhahabu ulikuwa unaziokota tu barabarani, lakini chumvi huwezi kuikuta sehemu yoyote. Watu walikuwa wanabadilishana chumvi na dhahabu. Sijui mmenielewa hapo? Lakini ngojeni nikuambie kitu ambacho rasmi kabisa. Watu wote waliokuwa wanakaa Popobawa walikuwa wanakaa kwangu. Yaani mimi ndio Popobawa mwenyewe. Si unaniona?
Kiongozi. Nakuona popo.
Wewe sikia mwanangu wewe. Wewe mbona kolo sana mwanangu? Yaani unaongea pumba tupu unajua. Yaani kwanza tumekaa hapa uongei cha maana hata kimoja unajua. Sisi tumekaa hapa tunawaza maisha, tunafikiria jinsi gani ambavyo tunaweza kutoboa. Uone kama unatuambia si Popobawa si. Unamjua Popobawa wewe? Ushakumwona Popobawa?
Wewe hivi wewe kabisa eti unakaa kabisa unafikiria maisha, hali ya kuwa hayo hayo maisha anatufikiria sisi. Eti unajifanya unatafuta maisha, nani aliyeyapoteza?
Yaani unajua wewe maisha mnayoishi kwenu, wewe na bi mkubwa wako ni maisha kikolo kabisa, nikwambie kweli. Kwa sababu nyie mnafanya wale mashemeji zenu kama kitega uchumi miskule. Sasa unaona maisha mazuri. Yaani wewe unakuja kijiweni hapa, unatoka hapa unagonga tu. Yaani unajua nilifika kule kuna ugali. Umenunua wewe.
Unajua sisi kwetu nimezaliwa wa kiume mimi peke yangu, wengine wote wa kike, na mtoto wa kike ni tunda la roho. Na nyinyi mkitaka njoeni muoe,
Mimi si ndo shemeji yako?
ndio njoo ukae nyumbani pale.
Siwezi kukaa kwenu kwa sababu wewe mwenyewe tu unalelewa.
Unasikia mwanangu? Ujamaa wewe kingasti mwanangu.
Ujue Agustino, akili zako ni finyu kabisa. Tanua akili ili watu tuweze kufanya mambo. Jaribu kufikiria kabla ya muda bado.
Wewe Kingasti, unakataa nini Kingasti? Hii suruali bei gani?
Mi sijanunua suruali, kanunulia mama yangu. Ili beli kali kanunulia mama yangu, hata bei sijui, sijai kununua nguo.
Pita hivi.
Bwana niacheni bwana nyie, vipi nyinyi wauni?
Wewe.
Oya oya oya.
Sikia wewe usijifanye nunda.
Oya oya oya, last man.
Toka bana, toka.
Oya wauni, wauni mimi ujue mimi nimeshakaza ujue. Oya.
Anaitwa Kokwa wewe. Umo. Naona. Na jicho naona. Mama kono kwa naona. Sikia. Ulianza wewe wakajale. Wewe wapiga misele wa kipindi kile. Mwenzenu naona. Kono kwa na we. Omba nitakuua wewe. Wanoma.
Sema baba mtu unajua sana kuimba.
Hawa, so poa, wewe mwenyewe unanijua mimi muuni wako niko vipi, wewe unachukulia poa, haina maandazi. Oya, huko nyewe nikikutana na machizi wangu tukiwepo juu tunawapagawisha.
Amna baba mtu. Wewe usijali, ipo siku tutatoka, utakuwa msanii mkubwa wa Singeli hapa nchini.
Au sio?
Eh?
Kabisa. Mimi mwenyewe najiamini. Si unajua sema one day Mungu anaja bless. Tuseme ile ikiwa tosheki, mbona pambe watu vidole juu, tunakula kuku kila siku. Vipi, mbona mazingira kama hayo afu asubuhi yani? Hujaenda shule vipi na kuaje mazingira?
Mwenzako mama kagoma kunipa hela ya shule. Kaniambia anaona anapata hasara tu.
Kokwa. Basi unajua kwamba maisha ya shule ndio everything yani. Bila shule nadhani tunaishi vipi askari wangu? Sababu shule ndo msingi wako wa maisha yako na maisha yangu. Sababu hata leo hii ile dingili boy hajasoma. Si unajua? Alafu wewe mtoto mzuri hujasoma inakuwa unaishi vipi na hata kama ndio tunaishi pamoja.
Hamna, sasa ndio hivyo, mimi hela sina, sasa naendaje kwa mfano? Mimi nasema nitafute mume niolewe.
Uolewe?
Ndio. Kwa ndio hivyo sasa hapo wewe tu.
Mimi vipi?
Unioe.
Sema sasa unajua mimi mazingira yangu sio kwamba kukua labda nashindwa. Amna, mimi mwenyewe unajua naishi kibichi boy hapa mazingira yenyewe yashakuwa magumu, unajua. Yaani la kodi yani ile ndio inanifaa mpaka mimi nashindwa kuelewa. Yaani nikipata tu hela madusko ile yote naishia kwa mama mwenye nyumba. Alafu kila ukijaribu kumuelekeza bwana kuna 1 2 3. Aelewe na nimerudi mabovu, wewe mwenyewe unajua.
Wewe usijali, wewe leta barua. Mamangu mimi hata hana shida.
Ndio hivyo. Na hayo kuhusu masuala ya kodi sijui nini wewe sahau kabisa, kwa sababu mamangu mwanae yote akiolewa hataki aondoke nyumbani. Anataka kae pale pale nyumbani na mume wake. Kwa masuala ya kodi sahau kabisa.
We, usinitanie, unasemaje? Sasa si ndio kitonga mama mtu tunatelezea umo umo alafu poa. Na unasemaje?
Ndio hivyo sasa, ulete barua.
Unachecha wagega wagega checha.
Chacha, uhakika, uhakika. Chacha.
Mtoto mimi nitapata kesi mimi. Mimi nitapata kesi, sema poa, si unajua. Ili nimalizie kitu. Na wewe nakuoa afu poa. Wewe wanangu tena nikiwaambia wamuoni na hadi pale ni Kigoma watoto mwagalazi. Yeye anakata pale mtoto huyu. Mtoto ananyonga huko mtoto huyu. Mama mtoto anakata pa. Kogwa piga kelele. Twende. Mama mtoto anakata pale mtoto huyu. Mama mtoto ananyonga pale mtoto.
Kuna mtu.
Fanya haraka basi.
Sawa mama mkwe.
Wewe.
Nakuja natoka.
Ah, fanya haraka bwana wewe. Unajisaidia chuma. Oya, mimi nitaingia humu ndani unajua, nitaingia.
Mama mkwe, kujisaidia kumekuwa kwa bajeti kweli rafiki yangu.
Baba ndio unakaa muda wote huo.
Sijaja siku nyingi chooni ndo nilikuwa nafidia.
Hebu ngoja kwanza. Kikopo hicho ndio umetoka nacho uwani. We baba we.
Oh Bwana, karibu kwenye